Ni miaka 13 ilikuwa imepita tangu tuipate kazi ya pamoja kati ya rapper The Game na Kanye West kupitia single ambayo inaitwa Wouldn't Get Far. Hii ilikuwa ni single ya The Game na alikuwa amemshirikisha rapper Kanye West. Kazi hii ilitoka mwaka 2009 na siku ya jana sasa wakaja na track ya pamoja. Hii ni kazi ambayo bado haijafahamika kama itapatikana kupitia kwenye album ya Donda 2 ama album ya The Game ambayo inaitwa Drillmatic, lakini hii ni kazi ya pamoja Kanye West pamoja na The Game, single inaitwa Easy. Though kwa mara ya kwanza ilithibitishwa kwamba kazi hii itaitwa My Life Was Never Easy, but kazi hii ilipotoka ikawa titled Easy, ndo title la jina la kazi hii ya pamoja kati ya The Game pamoja na Kanye West, ambao kabla kazi hii kuachiwa walionekana kuwa pamoja studio akila happy, na ikathibitishwa na rapper Kanye West this week kwamba kuna ujio wa kazi ambayo itatoka siku ya Ijumaa, yani siku ya jana wiki hii, na imekuwa hivyo. Lakini sasa kazi hii inapatikana exclusively upande wa Spotify pekee, na kabla kutoka kazi hii Spotify wenyewe walisema kwamba kazi hiyo itapatikana on Spotify kwa masaa 24 pekee tangu kuachiwa kwake, na ilitoka jana usiku. Sasa haijafahamika kama kazi hiyo itapatikana on Spotify na kwa masaa 24 pekee, yakishaisha basi itaondolewa, kazi hiyo haitakuwepo tena. Sio story kwa ujio wa kazi hii ya Easy single ya Kanye West na The Game, lakini kile ambacho rapper Kanye West amespit humo ndani ndio kimekuwa story, na hii ni kutokana na kumchana vibaya Kim Kardashian, mpenzi wake mpya Pete Davidson, mahusiano yake pamoja na watoto, kujenga mjengo karibu na mjengo ambao anaishi Kim Kardashian na watoto wanne ambao waliwapata kipindi ambacho kwa kwenye ndoa kwa miaka 7 na mengine. Kupitia kazi hii ya Easy, rapper Kanye West kuna lines ambazo anaspit, anasema cause dress and me scriptures help me see life better. Again, we having the best divorce ever. If we got killed, we got killed together. Matter of fact, pick up yourselves, we got to court together. Sasa kwenye hii line Kanye West anasema kwamba yeye pamoja na Kim Kardashian talaka yao ilikuwa ni moja kati ya talaka ambayo ni ya kihistoria kwenye maisha ya watu ambao wana fame, na hapo ambapo anasema kwamba if we go to court, we go to court together, ni inamaanisha kwamba kama wanaenda mahakamani basi wataenda pamoja, yeye pamoja na Kim Kardashian. Na kama ambavyo unafahamu kipindi ambacho taarifa zimetoka mwaka jana kwamba Kim amefungua shtaka la kudai talaka, Kanye West alikuwa mkimya na baadaye kaja kuthibitishwa kwamba ametoa ushirikiano kwa kuhudhuria pia mahakamani kuweza kuhakikisha kwamba suala hili wanalimaliza vizuri. Kwenye hii sehemu ambayo anasema matter of fact, pick up your sis, we go to court together. Hapa ni kama amemchamba dada yake Kim Kardashian ambaye anaitwa Kourtney Kardashian, ambaye kwa sasa yupo kwenye penzi na jamaa anaitwa Travis Barker, na wameonekana kula happy tangu wawili hao ithibitishwa kwamba ni wapenzi na Kanye West, kwa hiki ambacho ameweza kureflect kwamba kama yeye na Kim Kardashian waliweza kwenda pamoja mahakamani kuweza kukamilisha suala lao la talaka, basi Kourtney Kardashian pamoja na Travis Barker pia wanaweza kufanya hivyo. Kanye kuna lines zingine akaendelea akasema kwamba I watched 4 kids for like 5 hours today. I wear these Yeezy boots everywhere, even in the shower today. I got love for the nannies, but real family is better. The cameras were the kids. You'll stop talking the credits. Kwenye hii line hapa amewazungumzia watoto wake wanne ambao aliwapata pamoja na Kim Kardashian kipindi ambacho walikuwa wanandoa, na pia amezungumzia viatu vyake vya Yeezy. Kama unavyofahamu kwa sasa amekuwa akiappear in public na viatu fulani hivi vikubwa. Sasa hapa pia ameweza kuvizungumzia humo ndani ya kwamba ni viatu ambavyo amekuwa akivivaa kila ambapo amekuwa akitokea. Kuna lines zingine ambazo pia amezungumzia kuamua kununua mjengo karibu na familia yake, yani Kim Kardashian pamoja na watoto wake, kama ambavyo alisema kwamba anahitaji sana kwa karibu na watoto wake licha ya kwamba yeye na Kim Kardashian hawapo pamoja tena, na kuelezea kwamba kitendo ambacho amekifanya, yani kununua mjengo karibu na watoto wake, sio tu kwamba inamaanisha yeye ni tajiri, lakini unaweza kuwafanyia kila kitu watoto na bado akahitaji vitu vingine vya ziada ambavyo mwenyewe vikakushangaza pia. Kanye kwenye line pia akarusha shots kwa Kim kwa kusema kwamba hii sio nyumba kwa ajili ya mama yako, akimaanisha mama mzazi wa Kim Kardashian, na pia akamhusisha kaka wa Kim Kardashian aitwaye Rob Kardashian. Sasa kuna hii line nyingine ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana, ni kwa nini Kanye West amechukua maamuzi haya, yani mahusiano yake kuyahusisha pia kwenye muziki. Na hii ni line ambayo anasema kwamba Mwenyezi Mungu ameniokoa toka kwenye ajali ili aweze kumdhuru Pete Davidson. Pete Davidson ni mchekeshaji kutokea nchini Marekani, na hapa ndipo ambapo kwa sasa Kim Kardashian yupo penzini, yani amekolea kwa mshikaji, na mahusiano yao yameonekana kuwa kivutio kwa baadhi ya watu kutokana kwamba kuanza kuizoea hii couple mpya ya Kim Kardashian tangu achane na Kanye West. So hii ni line ambayo inatajwa kwamba Kanye West Ni kama amemtishia Pete Davidson kwa kwenye mahusiano na Kim Kardashian. So haya ni mambo ambayo kwa mwaka jana yalimtokea Kanye West pamoja na Kim Kardashian, and kupitia single hii ya Yeezy kwa uchache Kanye West pia akaamua kuyahusisha kwenye hii kazi akiwa na The Game. Kama nilivyokuambia, inapatikana kupitia Spotify and bado haijajulikana kama Kanye kazi hii ameiweka pale kweli kwa masaa 24 na yakishaisha ataiondoa. Na je, itapatikana kupitia albamu yake ya Donda 2 ama itapatikana kwenye album ya Drillmatic ya The Game ambayo itatoka hivi karibuni? So tunasubiri kuona. Hii hapa ni SNS, mimi ni Gen Man.